Kula chakula chake cha usiku, amekwenda zake kupumzika. Baada ya muda mchache alitaka kuingia haja kwa ajili ya haja. Alipoingia tukasikia kelele. Tulipokwenda tukamkuta baba hawezi hata kusimama, kenda zake katika sinki ya choo, amepiga magoti, hawezi hata kusimama, anatapika, akitapika tena mpaka ikawa hawezi, uso wake umeingia mpaka katika choo kile, huku mwili ume. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa nuthni alayhi alkhayra kullahu wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa habibana wa maulana Muhammadan rasulullah. Nashhadu annahu ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulmata wa kashafa al-ghummata wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fajaza Allahu sayyidana wa habibana Muhammadan khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh, kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, namuomba Allah jalla jalaluh kama alivyotukusanya katika msikiti huu atukusanye peponi kesho pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika malezi aliokuwa akiwalea Waislamu alikuwa akiwaambia, katika maisha yenu ya kawaida, idha atakum karimu qaumin faakrimuhu, siku yoyote atakapokujieni mheshimiwa wa watu katika vikao vyenu, nchi yenu, basi nanyi muheshimuni. Na katika kuifanyia kazi hadithi hii hapa msikitini leo pia amehudhuria mmoja katika waheshimiwa, na mimi ningependa tumkirimu spika wa bunge Mheshimiwa Kificho aje huku mbele akae pamoja na wazee wenzake. Mheshimiwa, karibu mbele huko. Hadithi ya Mtume tunaifanyia kazi hapa hapa kabla hatujaenda mbali. Mbona navuma sana, punguza. Mwekee mheshimiwa nafasi yake. Asante. Watukufu wa Islam, haya ndio yalikuwa malezi na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu yoyote ambaye anaheshimika katika jamii anapokutembeleeni, napaswa kumpa heshima yake. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani akasifika kwa sifa, si kwa utajiri wala si kwa sababu ya watoto wengi. Alisifika, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko katika tabia ambayo ni tabia ya kupigiwa mfano, ni kubwa mno. Mabadi, muthul, qiyam ndo alizosifika nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena siku hiyo alipotoa hadithi hii Alikuwa ameingia katika nchi ya Madina mfalme ambaye wala hakuwa Muislamu. Sikwambii mtakapojiwa na mtu ambaye ni Muislamu. Huyu mtu ambaye hakuwa Muislamu lakini alikuwa mfalme katika nchi yake. Kwa hiyo watu wake wakimtukuza, wakimheshimu, wakimtii. Mtume akamwambia huyu ni mheshimiwa wa watu, sio huko kwao anaheshimiwa, hapa sisi tunamdharau. Huko raia wake wamempa cheo kikubwa, wanamheshimu, sisi tukawa tunamdharau yeye, ni kuwadharau wanadamu wengine. Kwa hiyo Mtume ndio akatoa kauli, huyu ni mheshimiwa wa watu. Kwa hiyo idha atakum karimu qaumin faakrimu, siku yoyote nakwambieni, atakapo kujilieni mheshimiwa wa watu mheshimuni. Ndugu zangu, tumebahatika tena kukutana tukiwa hai katika Masjid Afra katika Ramadhani hii ya mwaka 1432 Hijria. Wengi wameshakwenda mbele ya haki, sisi Mwenyezi Mungu ametuchagua tumebaki. Tushukuru kwa kusema alhamdulillah. Katika darsa yetu leo tutaisoma hadithi moja ambayo ni hadithi ikisomwa mbele ya Waislamu inatia hofu, na kwa baadhi ya watu ambao hawatoifahamu vizuri hadithi hii wataona kama inakatisha tamaa. Hadithi ni nzito sana kwa kuisikia, lakini ina mafundisho makubwa kama kawaida ya maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ameipokea na kuisimulia Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Hadith ni sahih. Anasema hadathana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa huwa as-sadiqul masduq, alituhadithia siku moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, naye ni mkweli aliyesadikishwa, hasemi uongo wala hasemi kwa utashi. Maneno anayoyasema ujue kwamba ni maneno ambayo Mwenyezi Mungu amemfunulia, akamuondoshea pazia, akamuonyesha mambo, akayazungumza. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume. Lakini ukimsoma Mtume unapaswa kuchagua au unapaswa kufahamu baina ya mambo mawili. Kuna baadhi ya mambo kana nabiyu yatasarrafu kanabi, Mtume alikuwa akiyafanya kama mtume, na kuna baadhi ya mambo kana yatasarrafu nabii ka insan, alikuwa mtume akiyafanya yale mambo kama ni mmoja katika wanadamu. Na sasa sahaba walikuwa wanazijua hali hizi. Kuna baadhi ya mambo anayafanya kama mtume na kuna baadhi ya mambo anayafanya kama mwanadamu. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu kuna nyakati nyingine masahaba walikuwa wakimuuliza, ya Rasulullah, je, hili unalotuambia ni katika mambo ya rai na katika mambo ya mawazo, au unatuambia jambo ambalo Mola wako amekuambia kadha kadha kadha? Kwa maana hiyo wanauliza, je, hapa atatasarrafu kanabii au tatasarrafu ka insan? Unafanya mambo hapa kama mtume au ni kama mtu aliyokamilika akili ambaye tunaweza kumchallenge au kumnakish, yani kumuuliza na kumhawir. Mtume alikuwa anawaambia hapa ni amri kadha au hapa ni amri kadha. Mfano wake katika vita vya Uhud, Mtume alikwenda sehemu akasema, hapa kambi yetu tuweke hapa. Wale wakamuuliza, ya Rasulullah, Mungu amekuambia hivyo au unatuambia wewe tu kwa mawazo yako, kwa hisia zako, kwa uhodari wako wa kivita tukae hapa? Mtume akasema, la, hii ni makida, ni katika mbinu tu ambazo nimeziona mimi. Mungu hajanituma kuwa hapa. Alharbu walmakida, Hivi ni vita na vitimbi fulani fulani tunavyofanya kwa ajili ya maadui zetu. Basi wakamwambia Rasulullah, kama ni hivyo, hapa sio mahala pa kukaa, bora twende kule. Rai hii nahisi kwamba twende sehemu nyingine, na Mtume alikuwa anakubali. Mfano mwingine ni wakati Mtume SAW salam alipowekewa sahani ya chakula, akaona nyama nyeupe nyeupe. Wakati wameshaosha mkono nataka kula, Mtume akauliza ni nyama gani? Wakamwambia huyu ni dhab. Dhab ni kenge. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaurudisha mkono, hakula tena chakula kile. Waliozunguka sahani ile walikuwa wanakula kila siku. Baada ya kurudisha mkono Rasulullah, wale wakauliza, haram? Ni haramu hii ya Rasulullah? Akasema la, lakini naona mnyama huyu katika ardhi yangu mimi hakuwepo, naona nafsi yangu inaniambia nisile, lakini hakusema ni haramu. Kwa hiyo wengine wakaendelea kula. Kwa hiyo ingekuwa pale anatasarraf kama nabii, ingekuwa hakuna tena ruksa ya kula, Mtume kishakataa kula, lakini akawaachia wengine waliokuwa pale na akina Khalid walikuwepo, wakapiga nyama ile. Ndio maana nikasema kuna mawaqif katika historia imejaa vitu kama hivi, lakini Mtume alikuwa hasemi kwa utashi wake katika amri ya sheria na tashrii. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa. Wan najmi idha hawa, na apa kwa nyota itakapoondoka katika mawaqifu zake na kwenda sehemu nyingine. Kiapo chake hapa ni nini? Nini jawabu alqasam? Ma dhalla sahibukum wama ghawa, hakupotea Muhammad wala hakuwa ni mwenye kuingia katika njia ambayo sio. Wama yantiqu anil hawa, na wala hazungumzi utashi wa nafsi yake kwa matamanio tu. In huwa illa wahyun yuha, analolisema ni wahyi Mwenyezi Mungu amemfungulia. Allamahu shadidul quwa, aliyemfundisha ni yule mwenye nguvu Jibril alayhi salatu wassalam. Tunachotaka kusema, Abdullah ibn Mas'ud anasema hadathana Rasulullah wa huwa as-sadiqul masduq, alituhadithia bwana Mtume naye ni yule sadiq masduq, mkweli aliyesadikishwa. Akatuambia hadithi hii, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, hakika mmoja wenu ukusanywa umbo lake hutengezwa katika tumbo la mamake. Akamkusanya Mwenyezi Mungu kwa muda wa siku 40 akiwa ni tone la manii. Mtume anaelezea mambo ya ilmu al-ajinna, embryology, na mambo ya sayansi na biology, wakati hakusimama mbele ya mwalimu yeyote katika walimu wa duniani. Utashangaa namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa mambo ambayo leo karne ya 20 baadaye ndo wanayavumbua. Na unaposema kwamba Uislamu unakwenda sambamba na sayansi au na wakati, unakuwa unakosea. Qur'ani haiendi sambamba na wakati. Qur'ani iko mbele ya wakati. Qur'ani iko mbele ya elimu, kwa sababu elimu haivumbui kitu. Elimu inakuja kuvumbua kitu ambacho Qur'ani imekwisha kukieleza. Sasa Qur'ani inakwenda iko mbele ya wakati. Qur'ani ilipoelezea habari ya muwasalat, transportation, communication, Mwenyezi Mungu alisema wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha Wa zinatan wa ya'lamu ma. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuombieni nyie farasi, alkhaila walbighala walhamira litarkabuha wazinatan wa yakhluqu ma la ta'lamun, na anaumba msivyovijua. Kataja vyombo vyenye kupandwa wakati huo, transport, usafiri. Sasa usafiri uliotajwa hapa ni farasi na nyumbu na punda, khaila, bighala, hamir. Hamir ni jamu ya himar. Hivi vyote navitaja kwa ajili gani? Litarkabuha, ili iwe ni usafiri wenu. Sasa usiyefahamu utaona kweli Qur'ani imepitwa na wakati. Inazungumzia usafiri wa punda na farasi na nyumbu, wakati sisi tunazungumzia qitar saria, train zinazokwenda speed, au Boeing zilizokuwa, au jet, au ndege za kisasa, unasafiri kwa masafa machache sana bisuratin haila. Bado Qur'an inazungumzia punda, farasi na nyumbu, imepitwa na wakati. Lakini tizama mwisho wa aya Mwenyezi Mungu alivyotaja khaila, bighala, hamira litarkabuha wazinatan, alimalizia na neno la ajabu la kuonyesha kwamba Qur'ani daima itakuwa mbele ya wakati. Akasema katika mnasaba huo wa transportation na communication, wa yakhluqu ma la ta'lamun, Mwenyezi Mungu anaendelea kutengeza muwasalat, vyombo vya usafiri ambavyo sasa hivi nyinyi hamuvijui, mtavijua baadaye huko, mtaviona mbele ya safari. Na kweli wakati huo akina Abi Huraira hawajui kama kutakuja Boeing, hawajui kama kutakuja madege hayo makubwa makubwa, hawajui kwamba kutakuja qitar, train hizo, hawajui akina Abu Huraira kwamba zitakuja ndege ambazo ndani ukiingia utashangaa namna ya dhahama na jamala na hali halisi ya uhandisi katika chombo kile, halikuwa hawajui. Lakini aya ilisema wayakhluqu ma la ta'lamu, na yakhluqu ni future tense, ni fi'lun yufidu almustaqbal huko. Sasa hii aya iko mbele ya wakati, na hata sisi wa leo bado aya hii inafanya kazi kwamba kuna vingine katika vyombo vya transportation ambavyo sisi hatuvijui, huko watakuja kuvijua wenzetu baadaye. Qur'ani bado itakuwa inakwenda na wao, iko mbele ya wakati tu. Kwa hiyo Dr. Keith Moore alipoona kwamba Qur'ani inazungumzia habari ya ilmu al-ajinna alishangaa, kwa sababu alikuwa kidhani kwamba yeye ndo mutaqaddim katika ilmu hii na hakuna mtu mwingine yoyote alofikia hasila ya yeye alichokifikia. Lakini anakuta Qur'ani imezungumzia kabla 14 qarnan min az-zaman, kabla ya karne ya 14 zimepita huko zamani mno. Haya mambo haya vipi? Na aliyoyazungumza ni Muhammad ibn Abdullah. Qur'ani imezungumza habari ya bahari, kwamba huko chini unakwenda mita kadhaa, unafika mahali unakuta kwamba kiza. Hata wanasema idha akhraja yadahu lam yakad yaraha, hata muogeleaji akiingia huko, kuna baadhi ya sehemu akifika hata mkono wake akitoa hawezi kuona, kwa maana kwamba kuna baadhi ya ghilaf ndani ya bahari ni kiza tororo, huoni kitu. Na kule mpaka kuna samaki ambao Mungu amewaumba wanaishi kwa mazingira ya kule wenyewe. Wale samaki wanataa kama pikipiki, wenyewe wale samaki wanawaka wakataa. Mungu amewaumba kwa ajili ya mazingira ya kukaa katika dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd. Ni nani alompa habari Muhammad kuhusu vitu vyote hivi? Bali fungua katika website leo ukute kwamba Waislamu wamekuwekea namna ya vitu vilivyotajwa katika Qur'ani ambavyo leo sayansi imeviona ikavizungumzia. Na hii ni website maarufu www.ijaz.org.com. Fungua hapo utakuta kuna vitu ambavyo Uislamu umevizungumzia vya sayansi, au sayansi leo imekuja kufanya iktishafu. Imeshasema Qur'an zamani kuhusu habari ya kupaa kwenda katika huko katika ilmu al-majarra, galaxy, katika sayari mbalimbali, mambo ya falak, astronomist wamezungumzia vile vile, na vile vile kuhusu habari ya sayansi na mtume hadithi zake, na habari ya maziwa ya ng'ombe na kila aina ya vitu ambavyo leo Dunia ni ghaniyun anhu. Moja katika hivyo ni mafuta ya zaiti. Kwa nini Mwenyezi Mungu ametaja watini wa zaitun? Kuna nini katika zaitun? Kuna siri gani? Na Mtume aliwahi kusema katika hadithi, kulu zaitun wadahinu bih, kuleni zaitun na mafuta yake jipakeni. Kwa sababu gani? Anasema sijawahi kuona chakula bora na mafuta bora kama zaitun. Wamefanya research, wamekuta kwamba ni mafuta ambayo yanaondosha maradhi, na ukila unaondosha maradhi, na ukijipaka unapata nuuma katika ngozi yako, na ina mambo ambayo ni ya ajabu katika natija zake, kwa sababu ni shajaratun mubarakatun zaitunat la sharqiyya wala gharbiyya. Qur'an imetaja. Sasa Mtume saa salam hapa anazungumzia ilmu al-ajinna, anasema yujma'u khalqu ahadikum fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, linakusanywa umbo la mmoja wenu ndani ya tumbo la mamake, yani katika uterus, kwa muda wa siku 40, likiwa ni tone la manii, ni maji. Unapokwenda kustarehe, unakuundama, ukatoa mbegu zako za uzazi, zinaruka zinakwenda kutaallaq, na binadamu hutoa ifrazat kathira, maana wale vijidudu vinavyotoka, jarathima ambazo zinatoka katika mbegu ya uzazi ni malayin kama sio balayin. Subhanallah alazim. Kama ingelikuwa wote wanaingia katika uterus pale, hatuna tena mwanadamu. Lakini vile vijidudu vyote vikitolewa tu, wakitoka katika mbegu ile, katika udhu tanasuli ya baba, kiungo cha uzazi, wakichupa kuingia kule, vyote vinafukuzia kwenda katika yai lile la mama. Na yule yai ni kama queen, anamemetuka, anang'ara, ndio mwanamke yule. Zile mbegu zote zinamkimbilia, na yule queen ametulia mahala pake, hata harak. Na hii ndio tabia mpaka hata maumbile ya wanadamu. Tizama wanaume wanavyomkimbilia mwanamke, yeye ametulia tu. Wao wanauana kwa ajili yake, yeye anawatizama tu, kama vile tulivyouana kabla ya kuingia katika matumbo ya mama zetu. Maana vile vijidudu vyote huwa vinafanya competition, kila mmoja anataka kuingia katika lile yai, yule queen aliyokuwa pale. Kila mmoja anafanya musabaka, zinakwenda, vingine vinakufa njiani, vingine vinakufa havijafika, vingine vyote vinakufa katika mlango, mwingine tu ana penetrate, ima mmoja au wawili au watatu, ndo yule anakwenda kutengezwa mwanadamu. Yule ndo anakubaliwa na queen yule ambaye ni yai lile ambalo lina sura jamil, kama utaangalia utalitizama katika sayansi na vitu ambavyo vinaonyesha ilmu hii kwa siku za leo. Tena wanasema ulama huwa linazunguka, au ile jurthuma huwa inazunguka yai lile kwa muda wa siku 7, au inazunguka mara 7 kabla ya kuingia na kupewa ruhusa ya kukaribishwa ikastakiri katika yai lile mara 7. Tena inazunguka dhiddu aqaribi saa, kinyume cha vile saa inavyozunguka, anti-clockwise. Sasa vile ndivyo tunavyozunguka katika Al-Kaaba, na vile ndivyo jurthuma ile ilivyozunguka wakati inapenya katika yai la mama. Mtume saa salam anasema akishaingia pale kwa muda wa siku 40 anakusanywa pale, ikiwa ni tone la mani, maji. Anasema thumma yakunu alaqatan mithlu dhalik, thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, kisha baadaye Linabadilika kutoka katika tone la maji linakwenda linakuwa tone au pande la damu kwa muda kama ule. Huyo ni Muhammad, na ukipenda sema Dr. Muhammad ibn Abdullah. Baada ya kuwa kwa siku 40 ni maji ya uzazi, yanabadilika yanakuwa pande la damu. Thumma takunu alaqatan mithla dhalik, mfano wa siku zile, yani siku 40 nyingine inakuwa ni pande la damu. Anasema thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, kisha inatahawal kutoka katika pande la damu inakwenda inakuwa ni pande la nyama mfano wake, yani siku 40 nyingine. Nutfa, alaqa, mudgha. Na hizi ndizo atwar za mwanadamu katika tumbo la mama. Msikilize Allah anasemaje katika Suratul Mu'minun: walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqa fakhalaqna al-'alaqata mudghah fakhalaqna al-mudghata 'idhama fakasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Aid al-ayat maratan ukhra, zisome vizuri aya hizi upate kumwona Muhammad aliyefunzwa ilmu al-ajinna kabla ya hawa hawajagundua haya mambo, yeye alikuwa tayari anayo. Katika asri wao walikuwa wanaona kama ni asrun hajari, ni asri ya mawe mawe tu, hakuna ilmu yoyote. Walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma ja'alna an-nutfata 'alaqa thumma khalaqna an-nutfata 'alaqa fakhalaqna al-'alaqata mudghah fakhalaqna al-mudghata 'idhama fakasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Allah anasema tumemtoa mwanadamu kutoka katika vumbi au mchanga, tukamfanya ni tone la manii, kisha tukamtoa katika tone tukampeleka ni pande la damu, tukamtoa katika pande la damu tukampeleka likawa pande la nyama, kisha tukalivisha na mifupa, kisha tukamfanya kiumbe mwingine. Sasa ana vidole, ana mikono, ana kila aina, viungo vyote viko sawa. Mwisho wa aya anasema fatabarakallah, ametukuka Mwenyezi Mungu mtukufu, ahsanul khaliqin, mzuri wa kuumba kama yeye ni nani? Hakuna. Undhur ila almar'i wa qul man shaqqa fihi basara dhaka huwa Allah alladhi an'umuhu munhamira dhu hikmatin muqtadira. Mtizame mwanadamu, muangalie sura yake, uulize ni nani aliyomweka handasa ya macho hapa, mdomo hapa, masikio hapa, mikono hivi, miguu vile, na nywele kule. Kila mahali utakuta kitu kimewekwa mahala pake panapostahiki. Ingelikuwa mwanadamu huyu kwa maumbile haya Mungu amekupa, mikono yako ni mirefu kuliko maumbile yako, binadamu angetisha, ingekuwa kama gorila au chipanzi. Lakini urefu ulionao Mungu anakupa na mikono kadri ya urefu wako. Na ukiangalia sikio mpaka sikio utakuta yote yako sawa sawa. Ingelikuwa moja liko juu kidogo na lingine limeshuka chini kidogo, binadamu angekuwa kiumbe anatisha, mfano wake hakuna. Na macho ukiyatizama kuanzia katika jicho hili mpaka hili, ulama wanasema ukipima katika mfupa wa pua unaopita katikati ya macho utakuta sawa bin sawia. Ingelikuwa moja liko juu kidogo na lingine chini kidogo, ingekuwa hatari kwa mwanadamu. Tadqiqi ya maumbile haya, ndio maana Allah anakuambia fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ni mzuri wa kuumba. Naam, huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha, Alipokuumba hivyo Mwenyezi Mungu akakwambia nenda kaniabudu, umekuja duniani unasema ma alimtu lakum min ilahin ghairi, sijui kama kuna Mungu mwingine asiyekuwa mimi. Binadamu ndo huyo. Anasema thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, kisha inakuwa pande la damu mfano wake. Thumma yakunu mudgha, kisha inabadilika kutoka pande la damu inakuwa ni pande la nyama ambalo qadri ma tamdughuha al-asnan. Thumma, kisha Mtume akasema yu'ta bimalak, anatumwa malaika baada ya kufika stage ile. Malaika special anaambiwaje? Fayanfukhu min ar-ruh, aende akaipulizie roho. Katika stage zile zote bado hajakuwa na roho. Baadaye pale development ile itakavyofikia, anatumwa malaika, anapuliza roho, anakuwa kiumbe sasa ana roho. Wayumaru, kisha malaika yule anaamrishwa, anasema bikatbi au bikitabi arba ashya, anaandika mambo manne. Mambo manne hayo ni kwa ajili ya binadamu huyu ambaye muda mchache baada ya miezi 9 hivi atazaliwa. Huku mama tayari mshabadilika hali zake. Inna fi batniha janinan yataharrak. Malaika anamwandikia mambo manne. Ajalihi, anaandika muda wake wa kufa. Wa rizqihi, anaandikiwa na riziki yake atakayokula. Wa amalihi, na anaandikiwa na matendo yake yote, activities zake na shatat zake zote atakazozifanya mwanadamu huyu. Na mwisho wa sa'idin am shaqi, na anaandikiwa kama ni mwema mwema, kama ni muovu muovu. Kwa taarifa hiyo, hapa sote kalamu imepita katika mambo manne hayo. Siku ya kutoa roho kwetu, Mwenyezi Mungu aliandika mambo manne hayo. Amali zetu tayari zinajulikana, tayari riziki zetu ni muda maalum, ni kiwango maalum kinajulikana, na maisha yetu ni miaka maalum inajulikana. Hakuna atakayepitisha zaidi ya hiyo. Kama kilo 50 za sukari ndo zile zile, hata changarawe moja haitozidi. Na wakati utakapofika utaonekana mwenyewe utagomea hasa kula, hutaki tena. Na sio kugomea chakula, ile sukari ile utaambiwa na daktari, unajua wewe usile sukari kwa sababu magunia yako kilo 50 imemalizika. Unajua babu wewe usile chumvi kwa sababu riziki yako tayari katika chumvi inakwisha, bado kidogo kidogo tu unanyimwa nyimwa kidogo kidogo, utafika wakati hakuingii kitu katika mdomo, kwa sababu malaika wanasema laqad sa'na mashariqa al-ardi wa magharibaha, tumezunguka mashariki na magharibi, najidu laka luqmatan aishin falam najid, tunatafuta tonge tukulishe, hakuna riziki yako, kila kitu kimekwisha. Kwenye mdomo kuna road block, watoto wanajitahidi kufungua mdomo, wakunyweshe maji, wakuleshe, hakuna njia, hakuna njia, riziki yako imekwisha. Umri wako vile vile, hakuna mtu hapa ameandikiwa umri alafu akasema nimetoboa zaidi ya umri ulikuwa nimeandikiwa. Ukifika tu, fa idha jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, ukifika wakati wao wa kuondoka hawatopitisha saa wala hawatotanguliza, ule ule muda. Kuna kisa tarifa kilitokea wakati wa Nabii Allah Sulaiman, waziri wake alipokaa karibu naye akaja mgeni. Yule mgeni akawa anamtizama sana waziri wa Sulaiman, akauliza, Sulaiman, huyu mgeni wako vipi? Kwa nini? Baada ya kuondoka mgeni yule, mbona alikuwa ananitizama mimi sana kama ananidai, kuna kitu gani? Asema kweli alikuwa anakutizama. Na naam, basi yule ni malaika wa mauti Israeli. Yule bwana akaogopa, akasema basi nakuomba niamrishie upepo unihamishe halan, falam akun ajlisu fi makanin qama au jalasa alayhi malakul maut, siwezi tena kusimama mahali ambapo malakul maut amezuru, hatari. Suleiman akamwambia sawa, unataka kwenda wapi? Bora niende India, hapa hapa kaliki, watu wanamuogopa malakul maut. Suleiman akaamrisha upepo ukamchukua waziri wake. Kufika India, Suleiman analetewa habari na malakul maut. Baada ya muda mchache tu, yule yule imekuja tena mbele ya Suleiman, Akamuuliza malaka almaut, limadha kunta tudimu an-nadhara ila waziri, mbona ulikuwa unamtizama sana waziri wangu? Akamwambia ajabu, Mungu alikuwa amenituma, anasema baada ya dakika 5 kaitoe roho ya waziri wa Suleiman katika visiwa au katika mji ardhi ya India. Aliniambia Mungu hivyo, lakini nikija kwako namuona waziri yuko pale. Dakika 5 hizo zitafika saa ngapi mpaka asafiri kwenda India, nikaitoe roho yake kule. Lakini nikasema Mungu anajua mwenyewe. Mimi nikaondoka zangu kwenda India, nikifika nikamwona waziri wako, yeye ndo ananisubiri mimi, nikachukua roho yake. Basi ardhi itakuwa ndogo kwako wakati ukifika. Ikifika ajali yao huzidishi wala upunguzi, yale yale yaliyoandikwa katika tumbo la mama. Kwa hiyo malaika yaktubu ajalana wa arzaqana, na riziki zetu hizi, riziki ambazo tunazipata hizi zote ni maktub, zote ni maktub. Na ile kutafuta ni katika mambo ya kibinadamu, kwa sababu huwezi ukasema ninakaa mimi sifanyi chochote, kumbe kuanzia leo Mungu ameshaandika riziki yangu. Sayyidina Umar alikuwa akipita msikitini mara nyingine akiwakuta watu na tasbihi, wanavuta tasbihi, anawauliza man antum, mbona nyie ni akina nani kila nikipita hapa mnavuta uradi tu? Walikuwa wakimjibu nahnu almutawakkilun, sisi ndo wale watu wanaitwa wenye kumtegemea Mungu, ndo sisi. Hamfanyi kazi, hatufanyi kazi. Hamlimi, hatulimi. Kazi yenu kukaa hapa mnamtegemea Mungu. Umar akatoa bakora akawacharaza vizuri sana, akawaambia nendeni mkatafute riziki, nendeni mkafanye kazi. Inna samaa la tumtiru dhahaban, kwani mbingu hakuna mvua ya dhahabu. Antumul mutaakilun, nyie sio mutawakkilun, maana yake nyie ni mutaakilun, ni wale wavivu wanaosubiri kumepikwa wao waitwe wale, ndo nyie. Masahaba walikuwa wanafahamu zaidi hadithi za Mtume kuliko sisi. Kumtegemea Mungu haimaanishi kukaa mikono hivi. Nenda kazini, kaitafute ile riziki yako ambayo tayari umeshaandikiwa, haitozidi haitopungua, lakini lazima uwe active wa kuitafuta. Unaitafuta basi, na maandishi yameandikwa kwamba riziki yako tayari na matendo yako tayari na kifo chako tayari. Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Siri za Mungu mwenyewe ameziweka, anazijua peke yake. Lakini mwanadamu Mungu amekuelezea baadhi ya vitu vijue wazi wazi. Hii hadithi Mtume alipoisema, baadhi ya masahaba wakaona, oho, ikiwa kila mmoja katika sisi hapa ameshaandikiwa kila kitu chake, mbona tunahangaika? Hasa Mtume aliposema ile lafdhi ya mwisho kwamba wa shaqiyin am sa'id, na kila mmoja anaandikiwa kama ni mwema au ni muovu. Wakamwambia, ya Rasulullah, afala namkuthu ala kitabina, basi kama mambo ndo hivyo, si bora kila mmoja asubiri maandiko yake? Kwa maana kwamba ina haja gani basi mtu kusumbuka eti anakwenda msikitini anasali, eti anatoa zaka, anakwenda Maka, anajitahidi, anamka usiku, yote hii anatafuta pepo, wakati kumbe huku maandishi tayari yameshaandikwa. Pengine anawezekana akawa anafanya haya na ikawa anakwenda motoni, si amefanya kazi bure huyu? Ndo kama mantiki inasema hivyo. Afala namkuthu ala kitabina, ya Rasulullah, si tusubirie maandiko yetu, kila mmoja ajisubirie, kama wa motoni aende zake, kama wa peponi aende zake. Sikilizeni jawabu ya Mtume. Mtume akasemaje? I'malu, i'malu, fanyeni kazi, tafuteni, kama ni riziki tafuta, kama ni pepo itafute, kama ni moto jikinge nao, fanya kazi. I'malu fakullun muyassarun lima khuliqa lah, kila mmoja atawepesishiwa kwa lile aliloandikiwa. Kila mmoja Mungu atamfanyia wepesi kwa lile ambalo tayari amemwahidi. Utaona kwamba watu wa motoni wote wepesi wao watakuwa ndo vile vile kwa mambo yao ya motoni motoni. Ibada hawataki, Ukiambia twende tukasali, atakwambia kasali wewe uende peponi, maana yeye ameshajisabilia. Na kuna wengine wanasema sasa kama huko kuna visima viwili, nyie nendeni mtakwenda peponi, si tuacheni, si ndo watu wa motoni. Wanasema wazi wazi. Lakini kuna mwingine anaona haya, anaona ubaya kusema vitu kama hivi. Basi wakamwambia Rasulullah, tuache maandiko yafanye kazi. Akasema la, fanyeni, kila mmoja atawepesishiwa lile aliloumbiwa. Ukiona wewe ndo unasali unafanya mema, ndo Mungu ameshakuwepesishia, muombe Mungu akujalie katika watu wa peponi. Na ukiona mambo ndo yanakwenda vibaya vibaya, lazima uogope, isije ikawa ni wale wallaili idha yaghsha wannahari idha tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal untha inna sa'yakum lashatta faamma man a'ta wattaqa wasaddaqa bilhusna fasanuyassiruhu lilyusra. Angalia, Mungu amesema wazi kwamba kuna watu Mungu atawapesia, atawafanyia rahisi ile njia ambayo wameichagua wenyewe, anawafanyia wepesi. Kwa nini Mungu akasema kwamba kuna watu tayari ameshawaona ni waovu na wengine ni wema? Hizo ni hesabu simple kwa Allah, simple mathematics. Kwa sababu angalia, hata mwalimu huwa ameshawasoma watoto wake, hata mheshimiwa spika ameshawasoma wale wote wawakilishi pale ndani ya bunge, ndani ya baraza, wote anawajua tabia. Anajua nikimpa nafasi yule ya kusema sana hapa tutachelewa, anaambia basi yametosha. Anajua kwa sababu ameshaingiana na wale watu, anawajua tabia zao. Anaweza kukwambia mmoja mmoja, mheshimiwa fulani, mheshimiwa fulani, tabia zake kadha, tasarufati zake kadha, anawafahamu kwa sababu ni kama mlezi wao pale, anawafahamu. Sasa ajue yeye tabia za watu, asijue Mungu aliowaumba watu wake. Ajue mwalimu kwamba mwanafunzi huyu atafeli mwisho wa muhula, asijue Mungu kwamba wewe utafeli mwisho wa maisha yako. Mwalimu ana uhakika, anakuambia mara nyingine mzazi hasa unapokwenda, mimi nakwambia mwanao atafeli mwaka huu, na akafeli kweli. Na mara nyingine anasema wallahi huyu atapata darajatul ula, excellent, na akapata, kwa sababu anajua yeye ndo yuko nao. Na Mungu vile vile, yeye ndo ametuumba, yeye ndo anatujua, ahata biilmihi, ametuzunguka kwa elimu yake. Kwa hiyo yeye anafahamu thika, ni nani mzuri, ni nani mbaya. Kana kwamba Mwenyezi Mungu ameshatuona zamani kwamba tutakuja katika dunia hii, tutafanya hili, tutafanya hili, tutafanya hili. Mwisho wa mambo ametuandikia, kama mtafanya haya yote, basi wewe matendo yako yote maovu na wewe yote ni mazuri. Elimu ya Mungu imetangulia. Ndio Mwenyezi Mungu anaitwaje? Al-Alim, mjuzi. Ilmu sio ya kawaida. Subhanallah. Kisha Mtume akasema maneno mengine hatari, akasema fawalladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, walladhi la ilaha ghairu, na apa kwa yule ambaye ni Mungu wa pekee hakuna wa pili, innahu ya'malu ahadukum bi'amali ahli aljanna hatta la yakuna bainahu au hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa dhira fayasbiquhu alkitab wa ya'malu bi'amali ahli an-nari fayadkhulaha. Na hapa kwamba wapo miongoni mwa watu ambao watafanya kazi za watu wa peponi, kisha ibakie kwamba kati yake yeye na pepo ni kama dhiraa moja tu aingie, aanze kubadilika, maandiko yamtangulie, kwa sababu kule alikuwa ameshaandikwa ni mtu wa motoni. Aanze kuvuruga, abadilike, fayamalu biamali ahli nar, afanye matendo ya watu wa motoni, afe aingie motoni. Wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli nar, na kuna watu wengine watafanya amali katika macho ya watu, amali zote ni za watu wa motoni. Hatta la yakunu bainahu wa baina an-nari illa dhira, hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa dhira, iwe kati yake na moto bado kidogo tu, akifa huyo anaingia pepo, lakini anabadilika baadaye. Fayamalu bi'amali ahli aljanna fayadkhulaha, kisha anabadilika, anafanya matendo ya watu wa peponi, huyo anakwenda zake peponi. Tizama kivumbi hicho. Kuna wakati Mtume SAW anasema mtu atafanya mazuri, mwisho wake atabadilika, atafanya machafu, afe kafiri. Na kuna mwingine atafanya machafu, mwisho wa yote atatubu, atabadilika, afanye mazuri, afe Muislamu katika kilima cha tauhid. Kwa hiyo kuna hadithi nyingine ameipokea Sahal ibn Sa'd radhiyallahu anhu, na akaisimulia Imam al-Bukhari katika Sahih, akasema innamal a'malu bil khawatim, hakika matendo yanatizama mwisho mwisho, matendo yanatizamwa mwisho. Ulama adhkiya sahaba walikuwa hakuna kitu wanachokiogopea kama mwisho wao. Mtume anasema la ta'jabanna min amali amilin hatta tandhuru bima yuhtamu bi, msipendezewe na amali ya mtu, tizameni mwisho wake itakuwaje. Na watu wako aina nne. Kuna watu mwanzo wao mpaka mwisho wao ni mzuri, Allahumma ja'alna minhum. Na kuna wengine wa pili, mwanzo wao mpaka mwisho wao mbaya, Allahumma la taj'alna minhum. Na kuna wengine mwanzo wao ni mzuri lakini mwisho wao ni mbaya. Na kuna mwingine wa nne, mwanzo wake ni mbaya lakini mwisho wake ni mzuri. Angalia katika mambo haya ya dunia tunayoishi, utakuta watu aina hiyo. Utaambiwa unamwona fulani, Allahu akbar, alikuwa mlevi yule, analewa mpaka analewa lewa, lakini baadaye nimemsikia mmoja anamhadithia mwenzake, usimwone tu kwamba ni ansari yule, alikuwa anapiga gongo kweli kweli. Anamhadithia mwenzake, usimwone leo kawa ansari yule, gongo alikuwa halimtoki. Kwa maana gani? Anazungumza malafu sawabiki. Na wallahi haifai kumsema mtu kwa ubaya ikiwa zamani alikuwa vipi alikuwa vipi, maadamu amebadilika sasa hivi, muombee Mwenyezi Mungu asimbadilishe tena, wala usitaje faili yake ya zamani, background yake, achana nayo tena. Mwenyezi Mungu asema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Mungu anasamehe madhambi yote. Sasa kuna baadhi ya watu huwa hawataki hata kumsikiliza mtu kwa sababu eti zamani alikuwa analewa, eti zamani alikuwa muovu. Utatuambia nini wewe mwenyewe ulikuwa unalewa zamani? Sasa yamepita hayo. Na ukimwona mtu anazungumza na mtu akimtajia mambo ya zamani, ujue ana tabia kama za Firaun. Firaun alimwambia nini Musa? Musa, nini wewe unatuambia leo wewe ni mu'min, kuna Mungu mmoja, wewe si uliua mtu hapa? Angalia, anamtajia habari za zamani. Alam nurabbika fina walida, wewe si tulikulea sisi kitoto kichanga tu hapa. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'al, na ulifanya visa vyako hapa, si ulifanya visa hapa ukaua mtu hapa, wewe si muuaji mkubwa wewe, leo umekuwa shekhe mkubwa, umekuwa nabii. Anamtajia mambo. Ukiona mtu aina hiyo anamtajia mtu kwa sawabiki, vitu vilivyotangulia, hizo ni tabia za kifiraun. Musa akamwambia, nimeyafanya hayo lakini nimerudi kwa Mungu wangu na Mungu wangu alinisamehe, na alisema ya Rab qataltu nafsan faghfir li faghfara la, ya Rabbi nimeua mtu nisamehe, sio lengo langu kumuua huyo. Gumi lile lilompiga, anasema fawakazahu Musa, akamuua. Anasema fafarar, mimi nilikimbia mambo mliokuwa mnayafanya ya ujahilia, nikaondoka kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo kuna watu kweli zamani walikuwa waovu, walikuwa wabaya, lakini maadamu wameshakuwa katika tariqul mustaqim, Muislamu hapaswi kutaja tena mambo yake ya zamani. Hupaswi kumwambia wewe ulikuwa mwanga, hupaswi kusema wewe ulikuwa mchawi, hupaswi kusema ulikuwa mlevi, wewe ulikuwa Firauni kadha, ulikuwa hivi. Abadan. Ametubu, na akitubu Mungu mwenyewe anasema nitamsamehe madhambi yake yote. We bado unamtajia madhambi yake, we ni nani kwani? Na ndugu yangu Muislamu, tubu, hata kama ulikuwa nani, hata kama ulikuwa nani katika maasi, rudi kwa Mungu. Mungu atakusamehe maasi yako na madhambi yako, usirudi tena ulikotoka. Naam, kuna wengine wanasema mimi hata nikitubu Mungu hawezi kunikubalia. Kuna wengine wanaume wanaolewa na wanaume wenzi wao. Hata kama uliolewa na mwanamume mwenzako, umeona sasa hivi wakati wa kurudi, rudi kwa Mungu na Mungu atakusamehe biidhni, kwa sababu Mungu hakuweka mpaka, hakusema isipokuwa fulani na fulani na fulani. Hapana, vijana turudi kwa Mwenyezi Mungu kwa yoyote ambayo tuliyoyafanya, Mungu atapokea toba zetu, tubadilike. Lakini mwisho Mwisho mwema ndio unaotakikana. Tizama, Sheikh Muhammad Hassan alitoa kisa kimoja, anasema alipokwenda Marekani katika jimbo la New York, kutana na Waislamu wakampa kisa cha ajabu. Wanasema Sheikh, siku moja tuko hapa katika salatu alfajri, aliingia kijana wa Kimarekani, mzungu mmoja, anawaambia jamani, allimuni alislam kaifa tasnauna idha aradtum ad-dukhula fi hadha ad-din uridu an akuna dhimna hadhihi, mimi nataka kuwa Muislamu jamani, nifundisheni Uislamu, mnafanyaje mtu akitaka kuwa Muislamu? Yule akamuuliza, kwa nini? Unatoka wapi wewe? Unataka nini? Akamwambia msiniulize maswali mengi, mimi nataka kusilimu. Pale akamwambia taghtasil wa tukarriru shahadatain, njoo kakoge alafu njoo tukupigishe shahada. Akakoga, akarudi akapigishwa shahada Marekani, wakamfundisha kusali pale pale katika salatul fajr, akaanza kusali. Wanasema katika markazi yao ile akawa ni harisun ala sala. Siku mbili zile akawaomba, akasema jamani, katika markazi yenu niacheni kwa muda wa siku kadhaa nijifunze mambo ya Uislamu. Akamwachia, akawa anasali pamoja nao kwa muda wa siku chache zile, mpaka wale Waislamu waliokuwa pale, mmoja wao akawa anaona wivu na choyo kwa Muislamu mpya huyu, ikisomwa Qur'ani analia na hajui hata maana yake. Lakini hivyo ndivyo Qur'ani inavyofanya, imeacha athar, sio analia hivi sabahalala. Kama kule Nairobi ilitokea bwana mmoja anasikiliza khutba ya Ijumaa na khutba kwa Kiarabu, na yeye amesilimu juzi juzi. Sasa anaona watu wanalia na yeye akalia. Baadaye wakamuuliza, wewe si ulisilimu juzi juzi, mbona ulikuwa unalia? Anasema wale wanajua wanalia, sikwambii mimi nisiyejua nifanye nini? Lazima na mimi nilie. Lakini kuna kule kulia kwamba athar, Qur'ani inaacha athar, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Waislamu wa kweli ni wale ambao wakitajwa Mungu wanaogopa, na ikisomwa Qur'an nyoyo zao zinakwenda mbio, zinabadilika hata kama hajui maana yake. Basi akamwambia, hebu nielezee kisa chako kijana, wewe umenishinda mimi ambaye nilikuwa Muislamu kutokea zamani. Wewe ukisikia Qur'ani unalia, ukisujudu hunyanyuki na tumaanina kubwa unayo, nini siri yako? Akasema, mie mundhu arba sanawat, miaka 4 sasa nilikuwa namuomba Mungu anipe dini ya haki. Kila siku nalia namuomba Mungu anipe dini, anionyeshe uhaki. Anasema usiku wa jana nimeota ndoto, raaitu almasiha Isa ibn Maryam, nimemuota Yesu, nimemuota Masihi Isa mwana wa Maryam usingizini, akaniambia kun muhammadiyan, wewe kama unataka kufaulu kuwa mfuasi wa Muhammad. Isa huyo nimemuona usingizini, ameniambia dini, kuwa mfuasi wa Muhammad. Nilipozindukana nimetoka mbio, mbele yangu nimeona msikiti, nimejua hawa ndo wafuasi wa Muhammad, ndio maana nimeingia hapa. Hivyo hichi ndio kisa cha, unasema hivyo ndivyo ilivyokuwa. Nimepata utamu wa hali ya juu baada ya kuingia hapa, na naona moyo wangu umepata bardu sakina, mimi na dini hii sasa hivi sitoki. Unasema wale waliokuwa wanahadithia habari ile, ilipofika usiku wa salatul isha, rakaa ya mwanzo tu anafika katika sila, yule bwana aliganda pale pale, Muislamu mpya yule, katika sujud. Watu wananyanyuka, rakaa ya pili wanarudi, rakaa ya tatu mpaka ya nne, yule hakunyanyuka tena, yuko pale pale mpaka watu wametoa salamu, wenzake wanamuita fulani, amka. Walifikiri labda kwa sababu huyu kijana mpya katika Uislamu aliposujudu ndo kalala kabisa. Maana utaweza kukuta watu wengine ndani ya sala na wanalala, hasa katika salatu tarawih au salatu qiyamul layl, akisujudu anatamani imamu aendelee sijda, maanake usingizi tayari. Wale wakamwamsha, haamki, fulani haamki, imamu amekuja amemkamata hivi, kumkamata amedondoka, ameanguka huko, kumbe roho yake imeshatoka.
Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Lakini mazingira aliyoondokea ni yepi? Laqiya Allahu wa huwa sajidan wa sayub'athu yawma alqiyamati sajidan, amekutana na Mungu akiwa amesujudu, na siku ya Kiyama atafufuliwa akiwa amesujudu. Katika hadithi hii anasema kullu abdin ala ma mata alai, kila mja atafufuliwa katika lile tendo aliloondokea nalo duniani. Inasikitisha habari moja niliyoisoma gazeti kwamba yupo kijana mmoja alikufa juu ya kifua cha hawara, anafanya naye tendo chafu la zina. Huyu atafufuliwa siku ya Kiyama juu ya kifua chake, waliyadhu billahi min dhalik. Na yule atakayekufa Maka anasema labbaik allahumma labbaik, sayubathu mulabbiyan yawma alqiyama. Tizama hadithi hii alafu uunganishe na hadithi hii nyingine. Bwana mmoja alikuwa na uwezo wake, lakini katika kazi alizokuwa anazipenda alikuwa anapenda kuwa muadhini. Kila ikifika wakati wa sala yeye anataka awe yeye muadhini, anaadhini vizuri. Moja hata maradhi aqadahu al-adhan, akawa hawezi tena kuadhini. Akisikia adhana huko hata kunyanyuka kuelekea hawezi kabisa, mpaka akawa watu wanaomzuru, analia, mbona unalia sana? Anasema hunaka dhanbun anabtuhu hatta haramani Allahu min itlaqi al-adhan, kuna dhambi mimi nimefanya, Mungu ameninyima tena mimi kwenda kutoa adhan. Ya Rab, kama kuna kosa nimelifanya nisamee, nirudi kazi yangu ya adhan. Hata siku hiyo akaomba dua, akamwambia ya Rab, la tahrim, uninyime, nipe angalau fursa moja tu mwisho wa maisha yangu, angalau mimi nitoe adhan. Subhanallah. Siku hiyo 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 aliotoa dua hiyo, wakati wa salatul asri akasikia jirani huko adhana inatolewa. Hata kuamka alikuwa hawezi. Akanyanyuka kitandani baada ya kusikia adhana, akaenda pembeni ya chumba chake, akasimama kwa urefu wake, akaanza kuweka mikono yake kama muadhini, akasema Allahu akbar, Allahu akbar, katoa adhan. Watoto wake wakashangaa, baba anatoa adhan nyumbani msikitini. Akaendelea Allahu akbar, Allahu akbar. Watoto wanazindukana, wanamtizama baba, baba ana nini leo? Mpaka akafika la ilaha illa Allah, saqata la firashi. Alipofika la ilaha illa Allah akaanguka katika godoro moja. Watoto mbio wanamkamata baba yao, wakimfadat ruhu ila bariha, roho imeshatoka na kilima cha mwisho cha la ilaha illa Allah. Allahumma arzuqna husna alkhatima ya Rab. Huu ndio mwisho mwema. Ni nani kati yetu ameufikiria mwisho wake utakuwaje siku ya Kiyama? Siku ya Kiyama kidogo ambacho ni mauti. Alqiyamatu qiyamatan. Kama unafikiria bado huyu muadhini, ifikirie na hadithi hii nyingine. Kijana huyu alitoka mbio na kwenda kwa imamu masjid, anamwambia shekhe, na kuomba muombee dua baba yangu. Kula chakula chake cha usiku, amekwenda zake kupumzika. Baada ya muda mchache alitaka kuingia haja kwa ajili ya haja. Alipoingia tukasikia kelele. Tulipokwenda tukamkuta baba hawezi hata kusimama, kenda zake katika sinki ya choo, amepiga magoti, hawezi hata kusimama, anatapika, akitapika tena mpaka ikawa hawezi, uso wake umeingia mpaka katika choo kile, huku mwili umekwisha nguvu. Tukasikia ukelele mwingine wa mwisho ulitushtua nyumba nzima. Tulipofika tukamkuta baba ameshafariki na uso wake umeingia katika sinki lile, dishi lile la choo ambayo unakwenda mtu anafanya haja, uso wote umezima ndani mule na machafu na vitu vyote vichafu viko mle ndani. Akramakumullah. Wakamtoa, karudi, wakamweka. Shekhe akamuuliza, nihadithie babako, kwani alikuwa anafanya nini katika uhai wake, nini amali yake? Akasema, wallahi nitakwambia ukweli, baba yangu lam yusalli lillahi salatan wahida, katika maisha yake yote hakuwahi hata kusali sala moja, sijawahi mimi kumuona katika sala.
Na zaidi ya hiyo, ngoja nimuulize mama.